Ile reserve ya nchi bado mpaka sasa tuna dola bilioni 5.3 zinazokidhi uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi 4.6. Lakini huku kwenye soko sasa sisi tunaendelea kumonita soko. Kwenye soko la jumla tumeona sasa hivi kuna players wengi. Hata kwa jana nilikuwa naangalia miamala iliyofanyika kwa jana, wengi, kuna benki kama nne zimetransact kwenye ile soko la jumla la fedha. Maana yake kwamba kuna benki ambazo bado zina ukwasi wa dola. Lakini unapoenda sasa kwenye soko la rejareja, kwenye retail market, ndo tumeona kidogo kwa sababu ya upatikanaji labda sio mkubwa sana, na tunafahamu kuwa kuna misimu. Sasa hivi ni kipindi cha low season ambacho baadhi ya vyanzo vya kupata dola kutoka kwenye masoko viko kwa kiwango cha chini, hasa kama kiwango cha kwenye dirisha lile la utalii. Shughuli za utalii kwa sasa zimepungua, kwa hiyo fedha zinazopatikana kupitia njia za utalii zinakuwa kidogo. Lakini tunafahamu kwa mfano fedha zinazopatikana kutokana labda na uchimbaji kama wa madini na nini, ni msimu wa mvua, kwa hiyo wale wachimbaji wadogo nao wanapata changamoto hiyo. Kwa hiyo tunafahamu ni kipindi ambacho huwa kidogo dola hazipatikani nyingi. Kwa hiyo kwa dola zilizopo nchini bado zinaendelea kusambaa, na kwa wale watu wanaoziingiza kutokana na mauzo nje, tumeona kwa mfano kwenye shughuli za kilimo bado shughuli zinaendelea vizuri. Hivi majuzi watu wameuza korosho, tumepata dola. Kuna baadhi ya bidhaa kama tumbaku watu waliouza msimu uliopita tunaona kuna wengine wameendelea kuingiza dola. Majuzi tumeona watu wameuza mbaazi, ufuta, kwa hiyo tunaendelea kupata dola. Lakini yale mauzo ya kawaida ya dhahabu na shughuli nyingine yanaendelea. Kwa hiyo upatikanaji wa dola tuseme ni wa wastani. Na zile changamoto tumeona za kidunia kadri zinavyopungua huku dola zina